Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Gupangwa n'ikiremwa muntu.
Kwa sala na amani nikizipendekeza
Mu by'ukuri amahoro n'imigisha ndavyerekeza ku ntumwa yacu, umwarimu wacu, umurongozi wacu, umukunzi wacu, umwarimu wacu,
kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad
nabwo ntabwo ari uwundi, n'intumwa y'Imana Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Yeye na watu wa nyumbani kwake
Mu by'ukuri we n'abantu biwe n'abasahaba biwe
na masahaba zake na Waislamu wote watakayemfuata hadi hiyo siku ya malipo.
n'abayisilamu bose bazogerageza kumukurikira mpaka kugeza ku munsi w'imperuka.
Twamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao.
Mu by'ukuri dusabe Uhoraho maze adushire muri abo bantu.
Ani tawadhi, tutakuja kuishi na nyie kuhusikana kujidogosha, kujishusha.
Mu by'ukuri tuza kubana hamwe ku kintu kijyanye no kwicisha bugufi bavukanye abayisilamu.
Hii ni tabia njema Muislamu inampasa awe nayo,
Mu by'ukuri iyi ni ingeso nziza kila muyisilamu uwo ari we wese ategerezwa kubana nayo, mwene wacu muyisilamu.
na ukashindwa kujishusha mbele ya watu, tambua wewe una maisha mabaya,
Mu by'ukuri igihe cyose utazogerageza kwicisha bugufi imbere y'abantu uzobaho ubuzima bubishe cyane.
na utambue kuwa kujishusha
Ariko kandi umenye neza kwicisha bugufi
ndiyo Mwenyezi Mungu anakupenda.
mu by'ukuri ni naho Allah tabaraka wa taala agukunda cyane.
Man tarafaa ala Allahi wadaahu Allahu wa man tawaddaa ala Allahi rafa'ahu Allah. Yule ambaye atakayejidogosha, atakayejishusha, Mwenyezi Mungu atamuinua.
Kuri urya muntu maze azogerageza kwicisha bugufi imbere y'abantu,
Mwenyezi Mungu atamuinua.
mu by'ukuri Imana izomushyira hejuru.
Na yule ambaye atajipandisha mbele ya watu,
Urya nawe azokwivyimbya maze akimbona yuko ahambaye imbere y'abandi,
basi Mwenyezi Mungu atamshusha
uwo Imana izomucisha bugufi mushire hasi.
na itamwaibisha,
Mu by'ukuri kandi Imana izomumaramaza.
na atasikia aibu kwa watu kupita.
Mu by'ukuri azogira n'isoni ryo guca imbere y'abantu bavukanye bayisilamu.
Kwa hivyo sasa
Kuri ubwo rero bavukanye bayisilamu,
ni jukumu lako kujishusha kwa kila mwenzako, ikiwa ni Muislamu au kafiri.
aka n'akazi kuri wewe kwicisha bugufi imbere y'umwisilamu mugenzi wawe cyabure ko utari umwisilamu.
Tambua hilo ndugu yangu Muislamu.
Iki kintu ukimenye kandi wongere ukimenyere mwene wacu mwisilamu.
Ya ayyuhal gashoho usikum, na wahusieni kujidogosheni
Emwe bantu ba Gashoho, mu by'ukuri ndabahanura gutinya umuremyi wanyu Allah tabaraka wa taala.
na kujishusheni kwa Mola wenu.
Ndabahanura kandi kwicisha bugufi imbere y'umuremyi wanyu.
La tatakabbaru ala Allah, msiwe na kiburi kwa Mwenyezi Mungu,
Mu by'ukuri ntimukagire imitima ikomantaye imbere y'Uhoraho,
na msiwe na kiburi mbele ya watu.
kandi ntimwibone ngo mwibone imbere y'abandi bagenzi banyu.
Kuna mshairi mmoja anasema,
Hariho umuvuzi w'amajambo umwe avuga ngo
man u'tiya mala, yule ambaye atakayepewa mali,
ati mu by'ukuri urya muntu azohabwa imitungo,
au jamalan, au uzuri wa sura,
cyabure mbese agahabwa ubwiza bw'isura,
au ilman, au elimu,
mu by'ukuri cyabure mbese agahabwa ubumenyi,
au thiyaban, au mavazi,
cyabure mbese agahabwa impuzu nziza z'agaciro.
thumma lam yatawadah, kisha akashindwa kujidogosha, kujishusha,
Mu by'ukuri maze uwo muntu agahirahira akananirwa no kwicisha bugufi,
illa kana alayhi wabalan yawma alqiyama, isipokuwa atakuwa na hasara na majuto hiyo siku ya Kiyama.
mu by'ukuri amenye neza yuko ategereza kuzoba afise uruhombo ku munsi w'imperuka.
Ni siku nzito hiyo siku ya Kiyama.
Mu by'ukuri kuri uwo munsi w'imperuka ni umunsi uhambaye bene wacu bayisilamu.
Ukashindwa kujishusha hapa duniani, basi ujue huko chini utashushwa,
Mu by'ukuri umenye neza we wananiwe kwicisha bugufi ngaha aha ku isi, ku munsi w'imperuka uzocishwa hasi bavukanye bayisilamu.
utakuwa hauna kauli, utajuta, laiti ningelifanya matendo mema.
Mu by'ukuri uzoba atana kimwe ufise uvuga imbere y'Imana mu gihe uzoba warananiwe no kwicisha bugufi.
Basi wewe tambua, hata ukiwa mwaminifu usijisifu mbele ya watu, bali jishushe,
Mu by'ukuri naho uri umwemeramana ungana gute, mu by'ukuri wicishe bugufi.
kama jinsi Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani,
Nk'uko Uhoraho Allah tabaraka wa taala bivuga mu gitabo cyeranda Qur'an,
fala tuzakku anfusakum, msitakasi nyoyo zenu na kujipiga piga.
ati mu by'ukuri ntimushimagize imitima yanyu mwikubita ku bifuba kubikiriza.
Huwa a'lamu liman ittaqa, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo anajua mcha Mungu ni nani.
Mu vy'ukuri Uhoraho wenyene niwe azi umwemeramana wenyene.
Unaweza ukajiona uko mcha Mungu, lakini kwa muumba wako akakuona kuwa hauko mcha Mungu.
Ushobora kubona neza yuko uri umwemeramana, ariko ku Mana ugasanga uri zero bavukanye ba Isilamu.
Kumbe ucha Mungu wako ni kujitangaza, unasali ili watu wakuone,
Ugasanga ukwicisha bugufi kwanu kugira ngo abantu bakubone,
unatoa sadaka ili watu wakuone,
cyabure mbese ugatanga isadaka kugira ngo abantu bakubone.
alafu wajisifu kama siningempa kijana chakula yule mtu angelikufa na njaa,
Mu vy'ukuri ukanaca unihayagiza ngo yo kanaka namuha kirya kintu ngo yari gupfa.
kama siningempa zile mavazi basi asingelivaa.
Ati cabure mbese iyo ntamuhuga mugenzaje impuzu, mu vy'ukuri ntiyari kuronka n'agahuzu yambara.
Kwa hiyo sifa njema Muislamu, tawadhu, ujishushe.
Kuri ubwo rero ingeso nziza iranga umwisilamu no kwicisha bugufi bavukanye wa Isilamu.
Ukijishusha kila mtu atakupenda, hata Ibilisi atakupenda
Mu vy'ukuri igihe uzokwicisha bugufi uwari wese azogukunda na shetani agukunde.
kwa kuona jinsi unajishusha.
Mu kubona neza cyane uko wicishije bugufi bavukanye wa Isilamu.
Jishushe hata ukiwa na mali, ujishushe, ujioneshe kama huna mali.
Mu vy'ukuri nawe ufise imitungo ingana gute, gerageza kwicisha bugufi.
Hata kama utakuwa uko pamoja na masikini, waoneshe kuwa mko sawa.
Mu vy'ukuri igihe cyose wowe uri kumwe n'umuntu aciriritse w'umumasikini, ubone neza yuko mwese mumeze kumwe bavukanye ba Isilamu.
Hata kama utakuwa na sura nzuri ya kiasi gani, mwenzako atakuwa hana sura kama hiyo ya kwako, lakini jishushe,
N'igihe mu vy'ukuri naho uzokwibona neza yuko usa neza gusumbya abandi, mu vy'ukuri uzogerageze wicishe bugufi imbere y'abandi.
utaheshimika kila fasi.
Mu vy'ukuri ico gihe niwabikora uko, uzosanga uri umuntu w'agaciro imbere y'abantu.
Na utakapoona umevaa nguo za thamani kubwa, basi wenzako walivaa nguo zisizokuwa za thamani, basi jishushe ndugu yangu.
Mu vy'ukuri n'igihe cyose uzobona ko wambaye impuzu z'agaciro gusumbya abandi, ugasumbya abandi muvukana imisilamu, uzugerageze kwicisha bugufi bizogufasha.
Kama ni Muhallab, kama mfalme mmoja alikuwa anaitwa Muhallab.
Mu vy'ukuri hari umwami umwe yitwa Muharabu.
Huyo Muhallab huyo alifanya vitu vya hatari.
Uwo Muharabu rero yarakoze ibintu bikomakomeye bavukanye Isilamu.
Ameonekana labisa jubba min khizyi, amevaa nguo ya thamani, juba ya thamani.
Mu vy'ukuri yari yambaye impuzu y'agaciro, agaciro gakomeye bavukanye Isilamu.
Alivaa juba, joho la thamani kubwa la thamani.
Mu vy'ukuri yarambaye impuzu y'ijoho ihambaye y'agaciro gakomeye.
Fakana yatabakhtaru fi mishyatihi, akakuwa anatembea kwa kujiona kwa maringo,
Mu vy'ukuri yatambuka agenda arijegeza bavukanye Isilamu,
anatembea kwa mbwembwe, anatembea kwa kujiona,
atambuka yishima yishimiriza abavukanye Isilamu,
anatembea kwa gogi, anatembea kwa kujivuna.
atambuka agenda arirata, agenda arahonyanga isi bavukanye Isilamu.
Basi pakaja mcha Mungu mmoja
Maze ico gihe haza umwemeramana umwe
akamwambia, ya hadha, eweye,
amubwiye ati: ewe muntu, ewe muntu,
inna Allaha yubghidhu mithla hadhihi almishya, hakika Mwenyezi Mungu anachukia huu mwendo,
ati mu vy'ukuri Imana intambuko Imana irawanka.
inauchukia na haupendi Mwenyezi Mungu,
Ati mu vy'ukuri intambuko Imana irawanka kandi ikawanka urunuka,
kama alivyosema katika Qur'an,
nk'uko yabivuze mu gitabo ciranda Qur'an.
wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa kujiona,
Ati mu vy'ukuri ntugatambuke ngaha kuri ino si ugenda urishima
kwa kujisikia, kwa kujivuna.
ku bwibone no kwishima cyane.
Usitembei kwa hii ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa maringo.
Mu vy'ukuri ntugatambukire kuri ino si wishima mvukana Umuisilamu.
Kama wewe mama wa kike, kama wewe mama wa Kiislamu unanisikia,
Ati mu vy'ukuri ewe mama wa Kisilamu uri muranyumviriza muri aka kanya,
una mtoto wake wa kiume, una mtoto wako wa kiume au wa kike,
ukaba ufise umwana w'umuhungu cabure w'umukobwa,
mfunze jinsi atakuwa anatembea ili ajishushe mbele ya watu
mu vy'ukuri ugende umwigisha ukuntu azoza aratambuka kugira ngo yicishe bugufi imbere y'abantu.
atakapokuwa na watu wazima na watu wakubwa.
Mu vy'ukuri igihe bazoshika mu bantu bakuru cabure bashaje,
Umwambie asije kuwa anatembea mbele ya watu wakubwa, bali atembee nyuma yao.
mu vy'ukuri ugende umwigishe, mu vy'ukuri ntazatambukire imbere y'abantu bakuze, azoza arabagendera inyuma.
Na watu wakubwa watakapokuwa wakizungumza, mwambie akae
N'igihe kandi abantu bakuze bazoba barimwo baravuga, uzobabwire ati yicare anumye.
Na watakapo watu wakubwa watakapotaka kuikaa, basi waanze kuikaa, yeye asiikae kabla watu wakubwa wameanza kuikaa.
N'igihe kandi bazoba bashaka kwicara abantu bakuze, aza mpanze arindire bamanze bicare abantu bakuze.
Na atakapotaka kula au kunawa, basi watu wakubwa waanze kabla yake.
N'igihe azoba ashaka gukaraba, abantu bakuze baze batangure, hamaze gukurikira mu nyuma.
Na watakapotaka kula, watu waanze kula wakubwa, alafu yao wafuatie nyuma yao.
N'igihe hazoba hageze gufungura, avukanye bayisilamu, abakuze baze batangure, hama abana bakurikire.
Akakuwa na polisi, akakuwa na hii mfumo, basi huyu ataonekana amelelewa.
Mu vy'ukuri uyu mwana niwamwigisha iyo ngeso, bizoboneka neza yuko yarezwe n'abavyeyi bavukanye bayisilamu.
Hataonekana kuwa alifugwa, bali ataonekana amelelewa.
Ntibizobonekana nk'uko yorowe, bizoboneka yuko yarezwe runtu bavukanye bayisilamu.
Muwachunge watoto zenu kutokana na tawadha, kutokana na kujishusha.
Mu vy'ukuri mugende mwigishe indero nziza abana banyu yo kwishira hasi bavukanye bayisilamu.
Na nyie pia mkijifunza tabia hiyo.
Mutiyibagiye na mwebwe kandi kwimenyereza iyi ngeso nziza.
Oneni Mtume wetu Muhammad
Murabe intumwa yacu Muhammadi,
sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu kamsifu
nico gituma Uhoraho yamuhayagije,
akasema katika Qur'ani,
maze avuga mu gitabo ceranda Qur'an
wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad
ati: mu vy'ukuri wewe ntumwa y'Imana,
uko juu ya wale watu ambao wana tabia njema.
ati mu vy'ukuri uri hejuru ya ba bandi bose bafise ingeso nziza.
Alikuwa akifanya maajabu.
Yahora akora ibintu bitangaje.
Kuna siku moja ilitokea,
Hariho umunsi umwe wabonetse,
hiyo siku ilishangaza watu sana.
uwo munsi waratangaje abantu bavukanye bayisilamu.
Walikuwa masahaba zake
Hariho abasahaba biwe
walikuwa wako wanaongea,
barimwo baraganira,
pakakuja sahaba mmoja akawaletea takrima wanywe kama juisi.
haraza rero umusohaba umwe abazanira utwo kunywa nk'inkaji,
Wakafika wanakunywa.
maze ico gihe baranwa.
Yule ambaye alianza ni sahaba wake,
Uwatanguye ubwa mbere ni sahaba wiwe,
wakafuatisha mwingine sahaba.
maze ico gihe hakurikira uwundi musahaba.
Wale wasahaba wote walioanza wakalia,
Ba basahaba bose batangura maze bararira.
wakasema tulifanya makosa na hatuna adabu,
Mu vy'ukuri batangaza bavuga ati: twakoze ikosa rikomeye, nta ndero dufise.
tulianza kabla ya kiumbe bora kuliko viumbe,
Ati mu vy'ukuri twatanguye kunywa kandi hariho intumwa ikomakomeye, intumwa yacu.
mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamuheshimu, si tumeanza kabla yake.
Ati mu vy'ukuri intumwa Imana isanzwe yubaha no kubahiriza, twebwe twatanguye.
Wako wanalia, wanatoa machozi,
Ico gihe maze bararira bakorora amosozi bavukanye bayisilamu,
wanasema tulifanya makosa makubwa.
bavuga ati: mu vy'ukuri twakoze amakosa akomakomeye.
Wakamwambia, ya Rasulullah, tusamee,
Maze bahava bavuga ati: ewe ntumwa y'Imana, tubabarire.
tusamee na utuombee msamaha kwa Mola wako.
Ati mu vy'ukuri tubabarire kandi dusabire ikigongwe ku Mana yacu.
Ya Rasulullah,
Bavuga ati: ewe ntumwa y'Imana,
tunakuomba wewe mwenyewe ndio utangulize tena kunywa.
ati mu vy'ukuri rero turagusavye maze abe ari wowe utangura, ntumwa y'Imana.
Anamwambia la shkala fihi, haina matatizo kwa hilo,
Intumwa y'Imana ihava ibishura ati: mu vy'ukuri nta kibazo kirimo. Ati mu vy'ukuri nta ngorane, nimugire nimwiruhukire, nta ngorane.
mtulizane tena, mpe mwingine aendelee na kunywa, mimi nitakunywa mwisho.
Ati mu vy'ukuri kandi nimwongere muhundi musohaba, je ndaza kunywa hanyuma.
Wote wakakunywa, wote akakunywa mwisho.
Hanyuma bose ico gihe baranywa hasi, Muhammad nawe aza kunywa mu nyuma.
Tena walikunywa kwa kikombe kimoja.
Kandi ico gihe banywereye ku gikombe kimwe, bene wacu bayisilamu.
Mtume akusema ngweti hichi kikombe mmekwisha paka korona, siwezi kunywa,
Mu vy'ukuri intumwa y'Imana ntiyigeze ivuga ati: iki gikombe mwamaze gusiga ubucafu ntaco nywerako.
siwezi kunywa. Mtume akusema hayo.
Mu vy'ukuri intumwa y'Imana ntiyigeze ivuga yuko ico gikombe atokinywerako.
Ao mmekwisha paka ya kupaka, lakini mimi siwezi kunywa, lakini hakuyasema hayo.
Mu vy'ukuri kandi bari bamaze gusiga ko ivyo basiga ko, ariko intumwa y'Imana yavuze ati: nta ngorane, ntaco bitwaye.
Ndio maana Mwenyezi Mungu kamsifu,
Nico gituma intumwa y'Imana yamuhayagije.
wa innaka la ala khuluqin adhim, Hakika ya wewe uko juu ya wale watu ambao wana tabia njema.
Mu by'ukuri Imana ihava ivuga ati mu by'ukuri wewe Muhammad uri hejuru ya ba barya bose bafise ingeso nziza Muhammad.
Ndio maana alisema ye mwenyewe Mtume katika maneno yake,
Nico gituma kandi Muhammad wenyene yivugiye mu majambo yiwe meranda
anasema bu'ithtu, nilitumwa
ati mu by'ukuri naratumwe,
limakarim al-akhlaq, ili nitimize tabia njema.
ati mu by'ukuri natume kugira ngo nshobore gusanzaza ingeso nziza.
Kwa hivyo mwanadamu kuwa na tabia njema
Kuri ubwo rero mwene wacu Muislamu, gerageza kugira ingeso nziza
ili kesho yake ukifa watu wakuhuzunikie na wakukumbuke,
mu by'ukuri, kugira ngo ejo canke hirya y'ejo upfuye abantu baze bakwibuke kandi bakuririre,
kwa sababu kifo ni ukweli na kifo na ni lazima tutakufa,
kubera ko urupfu mu by'ukuri ni iby'ukuri kandi tutegerezwa kuzopfa nk'uko Imana yabivuze bavukanye Bayisilamu.
kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa ilayna turja'un, kila nafsi itauonja umauti,
Ati mu by'ukuri umutima wose utegerezwa kuzopfa bavukanye Bayisilamu.
kila mtu atakufa,
Umuntu uwo ari we wese ategerezwa kuzopfa bavukanye Bayisilamu.
kisha kwa Mola wetu ndipo tutakaporejea.
Ati kandi mu by'ukuri ku Mana yacu niho tuzosubira bavukanye Bayisilamu.
Tuache kutenda matendo mabaya, tuelewe tutarejea kwa Mola wetu.
Twiyigize kure cyane no gukora ibibi kuko tuzosubira ku Mana bavukanye Bayisilamu.
Nini tutamwambia Mola wetu pindi tutakuwa tumeenda kule na madhambi?
Ni igiki tuzobwira Imana igihe tuzoba tumaze gushikira imbere yiwe twuzuye ibyaha bavukanye Bayisilamu?
Kila kitu kinachokuwa na nafsi hapa ardhini basi kitaondoka,
Mu by'ukuri ikintu cyose gifise umutima ngaha kw'isi gitegerezwa kuzova kuri ino si bavukanye Bayisilamu.
na kila kitu kiko hapa ardhini chote kitaondoka.
N'ikiri ngaha kw'isi cyose gitegerezwa kuzova ngaha kuri ino si.
Watu ambao wanapigania ajili ya maparsela wanaacha kusemeshana.
Mu by'ukuri abantu bagwanira iyi si maze bakagwanira amatongo bakareka kuvugana hagati yabo,
Watu ambao wanaopigana kwa sababu ya vitu vya kidunia.
abantu basanze bagwana mbese bagashwana kubera ibintu vyo ngaha kuri ino si,
Na unaweza kukutana mtu asemeshani na mwenzake miaka na miaka, lakini aelewe.
mbese cyangwa ugasanga umwe kuri umwe ugasanga ntibavugana imyaka n'iyindi ikarangira.
Basi atambue huyo mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu anahesabu zito.
Mu by'ukuri amenye neza yuko uwo muntu afise ibiharuro bibishe cyane kubona imbere y'Imana.
Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu,
Nico gituma Uhoraho Allah tabaraka wa taala avuga ngo
kullu man alaiha fan, kila mtu, kila chochote kiko juu ya mgongo wa ardhi, fan, kitatoka.
ati mu by'ukuri ikintu cyose kiri kuri uno mugongo w'isi kizohava.
Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, alafu atabakia muumba wako hapa.
Ati mu by'ukuri ikintu kizosigara ni Imana yonyene.
Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni katika miongoni mwa neema za Mola wako ambazo ni ngapi unakanusha wewe mwanadamu.
Ati mu by'ukuri n'ibihe byiza Imana yagutegetse wewe wirengagiza mwene wacu Muislamu.
Isome dini yako, utakuja kuwa mama bora.
Mu by'ukuri wihatire kwiga idini ryawe uzoba umumama mwiza cyane.
Na wewe dada unanisikia, soma dini yako, na wewe kesho yake utakuja kuwa dada bora.
Mu by'ukuri nawe mukobwa unyumva, mu by'ukuri wimenyereze kwiga idini ryawe uzoba umumama w'agaciro,
Tena utakuwa dada bora katika familia yako na mama bora katika familia yako,
kandi ube umumama w'agaciro mu muryango wavukanye Bayisilamu nk'uko Imana ibivuga.
kama alivyosema Mwenyezi Mungu, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba.
Ati mu by'ukuri isoma ku izina ry'Imana yakuremye.
Khalaqal insanu min alaq, alimuumba mwanadamu kutokana na vidamdamu na nyama zimechanganywa.
Ati mu by'ukuri Imana yaremye ikiremwa muntu mu maraso mbese n'ibinyamanyama bivangavanze.
Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako kwa ajili ya Mola wako mkarimu.
Ati mu by'ukuri wige ku izina ry'Imana, ku izina ry'Imana nyene imbabazi.
Alladhi allama bilqalami, ambaye alimfunza mwanadamu kwa kalamu.
Ati mu by'ukuri wewe yigishije ikiremwa muntu ku ikaramu.
Allama al-insanu ma allama al-insana ma lam ya'lam, kamfunza mwanadamu yale asiyekuwa hayajui.
Ati mu by'ukuri yigishije ikiremwa Kwa kirya cose atarasanzwe azi.
Wallahi tunatia aibu wanadamu.
Mu vy'ukuri turamaramaje ibiremwa abantu.
Ona, ulikuwa ulianza kama kale katoto, mtoto mdogo,
Mu vy'ukuri urabe iyo wavuye, maze uwavuye watanguye umeze nk'akana gatoyi nkako,
ulianza kwenye tumbo la mama yako
watanguye uri mu nda kwa mama yawe.
mpaka kuzaliwa haujui kusema,
Mu vy'ukuri kugera yaho uvuka utazi kuvuga,
haujui huyu ni mama wala baba,
utazi neza yuko yari papa cabure mama,
haujui kabisa hii dunia ni nini.
mu vy'ukuri utazi n'iyi si, mbega iyi si niki?
Ukaanza kuwa na miaka 5 unaanza kusema sema,
Inyuma yaho ugashikana imyaka 5 ugatangura kuvuka muvukana Isilamu,
ukaanza kuwa unasema, ukaanza kula,
ugatangura kuza uravuga, inyuma yaho ugatangura gufungura, ugatangura no gutambuka, ugatangura no kwiga,
unatembea, ukasoma, mpaka leo unafikia miaka hii.
maze kugera iki gihe ugeze muri ino myaka,
Lakini watu tunamkosea Mwenyezi Mungu usiku wa mchana.
ariko tukabandanya ducumurira Uhoraho ijoro n'umutaga.
Kwa nini twamkosea Allah ambaye anatuhurumia?
Kubera iki ducumurira Imana? Imana idufitiye ikigongwe n'imbabazi hejuru yacu,
Alafu anatuahidi yule ambaye atakayetenda matendo mazuri ataingia katika pepo yake na hapa duniani,
akanatwemerera neza yuko urya ari we wese azokora iciza akazomwinjiza no mw'ijuru ryiwe,
na hapa duniani atampa maisha mazuri.
yongere kandi ngaha kw'ino si amuhe n'ivyiza.
Na ule ambaye atakayepuuza maneno yake,
N'urya muntu azokwirengagiza amajambo y'Uhoraho nk'uko yabivuze mu gitabo c'Iranda Korani,
kama alivyosema katika Qur'an, katika sura Taha anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yule atakayepuuza maneno yetu na kuyadharau,
ati mu vy'ukuri urya muntu azokwirengagiza amajambo yacu maze akayagaya,
fa inna lahu ma'ishatan danka, tutampa maisha magumu hapa duniani.
mu vy'ukuri tuzomuha ubuzima bukomakomeye bubishe cyane ngaha
Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua kwa hali ya kuwa ni kipofu.
mu vy'ukuri no ku munsi w'imperuka maze tuze tumuzure ari impumyi bavukanye bayisilamu.
Ni atapitia maisha magumu kiasi gani kufufuliwa kipofu,
Mu vy'ukuri azoca mu buzima bumeze gute igihe azozurwa ari impumyi bavukanye bayisilamu?
wakati duniani ulikuwa unaona lakini unafufuliwa kuwa kipofu.
Mu gihe ngaha kw'ino si wahora ubona maze ukazozurwa udakanura mu Isilamu,
Mwanadamu atasema
ico gihe ikiremwa muntu kizovuga ngo
qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ewe Allah,
ati yewe Mana yacu,
kwa nini umenifufua kipofu na wakati nilikuwa naona?
ati kubera ko uno munsi unzuye ndi impumyi kandi nkiri kw'isi nahora nkanura.
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Tumekupa aya zetu, alama zetu, umezisahau na kuzipuuza.
Ati mu by'ukuri twaraguhaye mesaje zacu, turaguha n'ibimenyetso byacu, maze uravyirengagiza.
Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo tunakusahau na tunakusahau.
Ati mu by'ukuri rero natwe uno munsi turakwiyibagije kandi turakwirukanye.
Utajijua hivyo hivyo tulikufufua,
Ati mu by'ukuri urimenya nk'uko nyene twakuzuye,
na utaishi motoni wewe.
mu by'ukuri kandi uzoba mu muriro udahera.
Vizuri, tawadha, jitulize, jishushe.
Mu by'ukuri igikenewe mwene wacu Muisilamu ni ukwicisha bugufi.
Mtume amesema
Intumwa y'Imana Muhammad yavuze ngo
laqad uhiya alayya, Mwenyezi Mungu, laqad uhiya ilayya, hakika Mwenyezi Mungu amenipa wahi,
ati mu by'ukuri Imana yarampishuriye,
antawadau, mjidogosheni, mjishushe.
ati mu by'ukuri mwicishe bugufi, mwiyoroshe.
Waman tarafa hatta la yabghi ahadun ala ahadin, mpaka ifikie wakati mtu asijioni yeye ni fahari kuliko mwingine.
Mu gushika yaho umume wese ategerezwa kwibona neza yuko atari umuntu ahambaye gusumbya abandi,
Wala yafkhara ahadun ala ahadin, wala asijioni yeye ni yeye kujifakharisha mbele ya mwingine.
cabure mbese ntiyibone yuko we ahambaye maze akishima imbere y'abandi bantu bavukana Bayisilamu.
Ewe ndugu yangu Muislamu, la tatakabarina ala Allahi wa ala nasi, usiwe na kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu.
Ewe mwene wacu Muisilamu, mu by'ukuri ntiwigire umuntu w'umuhatari imbere y'abantu cyo kimwe n'imbere y'Imana.
Kwa uhakika wewe fasi mwisho wako ni mwisho mbaya.
Mu Nk'uko iherezo ryawe ni ribi cyane.
Mwisho wako unatisha.
Mu by'ukuri iherezo ryawe riteye ubwoba cyane.
Kama wenyewe walikuwa hapa jana walisikiliza khutba,
Mu by'ukuri hamwe hoba hariho abari bari ngaha bumvishije hutuba y'ejo,
ilitisha sana.
Mu by'ukuri yari ijuma ihambaye kandi iteye ubwoba cyane.
Wewe ulikuwa mwanzo hapo kabla ukijiosha, lakini itafikia wakati uoshwe.
Mu by'ukuri ni umwanya n'igihe uzoba ugishoboye kwiyoza, ariko icyo gihe muvukana Isilamu uzoba urinda kozwa n'abandi bantu.
Ndio wakati ulikuwa ukitembea mwenyewe kwa miguu yako, lakini utabebwa.
Ni muri ino gihe uzoba ugitambuka, ariko icyo gihe ntuzoba utambuka, uzorinda gutwarwa mwene wacu Isilamu.
Ule wakati mwenyewe ulikuwa ukijidalia kwenye godoro lizuri, lakini hiyo siku utaweka ubavu wako kwenye ardhi.
Mu by'ukuri ni muri ca gihe wari uryama ku matera nziza, ariko icyo gihe mu by'ukuri urubavu rwawe ruzoryama ku byondo munsi y'akaguru.
Ulikuwa unavaa nguo za thamani, lakini utavishwa sanda ambayo haina thamani.
Mu by'ukuri wahora wambara impuzu z'agaciro zikomeye, ariko icyo gihe uzokwambika isando akantu k'umushanana, bavukanye bayisilamu.
Ni siku nzito kwa mwanadamu.
Ni umunsi uhambaye, umunsi ukomeye ku kiremwa muntu.
Mwogopeni Mwenyezi Mungu kweli wa kumwogopa.
Mu by'ukuri dutinye Uhoraho kuri ko kumutinya, bavukanye bayisilamu.
Ya ahla Gashoho usikum, enyi watu wa Gashoho na wahusieni.
Emwe bantu bo mu Gashoho, mu by'ukuri ndabahanuye nongera ndabahanura.
Ya ahla asimatu Muyinga, enyi watu wa mkoa wa Muyinga na wahusieni.
Mu by'ukuri bantu bo muri komine bo mu ntara ya Muyinga, ndabahanuye ndabahanura.
Jishushe, jifanye mtu wa kawaida.
Mu by'ukuri mwicishe bugufi, mwigire abantu basanzwe rwose.
Tuna maisha mabaya sisi wanadamu.
Mu by'ukuri dufise ubuzima bubi twebwe ibiremwa abantu.
Hata kama tujiona tuna maisha mazuri, lakini tuna maisha mabaya.
Mu by'ukuri naho twibona yuko dufise ubuzima bwiza, ntabwo bimeze uko. Mu by'ukuri dufise ubuzima bubi.
Nikita kufasiri kisa kimoja, inshallah mtakuja kuyaona
Mu by'ukuri hariho ikisa kimwe cyo bibereka neza, muza kukibona.
kabla ya kisa, lakini muogope Mwenyezi Mungu
Mu by'ukuri naho tutarazana ikigisa, icyo dukenewe ni ugutinya umuremyi wacu Allah tabaraka wa taala.
na mkumbuke hiyo siku ya siku, hakuna la yanfa'u malun wala banun, hakuna mali haitakufaa wala watoto wako hawatakufaa, ni wewe mwenyewe.
Kandi muhore mwiyibutsa by'ukuri uwo munsi yuko imari, imitungo yawe n'imyambaro yawe ataco bizokumarira, mwene wacu Muislamu.
Muogope Mwenyezi Mungu.
Umutinye Uhoraho Allah tabaraka wa taala.
Kullu mri'in bima kasabat rahina, kila mmoja atakuwa na yale yanayomshughulisha.
Mu by'ukuri uwo ari we wese azoba afise birya bintu bimutwara umwanya.
Kila mtu atakuwa anavyovibeba.
Mu by'ukuri kandi ico gihe umuntu wese azoba afise ibintu vyiwe.
Mtoto wako utamkimbia,
Umwana wawe ico gihe uzomuta,
wewe mwenyewe mume wako utamkimbia,
ico gihe n'umugabo wawe uzomuta.
familia yako itakuita ndugu yetu, lakini utaambia niko na ya kwangu na mimi yananisumbua.
Mu by'ukuri ico gihe umuryango uzoguhamagara uvuga ati: "Wewe mwene wacu", ariko ico gihe uzabwira ati: "Mu by'ukuri ndafise ibindi bingoye muri aka kanya."
Lakini hii dunia tuichunguze, haina thamani,
Mu by'ukuri turabishe ijisho rya gatatu, ino si nta kamaro itumariye, mwene wacu bayisilamu.
haina thamani hii dunia.
Mu by'ukuri nta gaciro, nta n'agaciro na gato yifise.
Fa amma man tagha, utamwona mtu apitiliza mipaka
Mu by'ukuri uzobona n'umuntu arenga imipaka ya Allah tabaraka wa taala.
na huku akithaminisha maisha ya kidunia.
Mu by'ukuri aha agaciro ino si.
Alafu kuna mtu akivaa nguo anajiona yeye ni fahari,
Hariho n'abambara impuzu muri uwo mwanya agatambuka avyimvye, akabona yuko wewe ari umuntu ahambaye rwose gusumvya abandi,
akavaa viatu akajiona ni fahari,
maze akambara ibirato mbese biri hejuru, ukabona yuko mbega ni umuhatari.
akakuwa iko na simu ambazo wenzao hawana masimu ya hivyo, akajiona ni fahari.
Mu by'ukuri akaba atunze na telefone we yabona yuko n'abandi batazitunze.
Kumbe atambue palikuwa wa kabla yake wana mali kuliko yeye, lakini ainahumul ana hum fi turab,
Mu by'ukuri rero abimenye neza yuko hari abandi baharenganye bapfuye bari bafise n'imitungo isumba yaguye bavukana abayisilamu.
ainahumul an, wako wapi sasa?
Abo bantu rero tugiye kuraba, abo bantu bari hehe bavukana abayisilamu bari bafise imitungo iki gihe?
Fi turabi dafina, katika udongo tumewazika.
Mu by'ukuri twaramaze kubahamba, bari mu kaburi.
Tambua ya kuwa na wewe kesho yake Fuata wale ambao waliotangulia mbele haki.
Ubimenye rero kandi wongere ubimenyere yuko nawe utegereza kuzobakurikira barya abantu twahawe.
Mwogopeni Mola wenu.
Mu by'ukuri mutinye ko gutinya ukuri ko gutinya Uhoraho Allah tabaraka wa taala.
Usijione umevaa nguo za thamani ukawadharau wenzako.
Mu by'ukuri ntukabone ngo wambaye impuzu nziza maze uce ugaya abandi bagenzi bawe.
Kama al-Muhallab, kama Muhallab, kama mfalme ambaye anaitwa Muhallab.
Nk'uko umwami yitwa Muharabe,
Huyo Muhallab alionekana labisa jubba min khizi, amekuwa amevaa nguo za thamani, alivaa joho la thamani akakuwa.
mu by'ukuri yari umuntu yibona yuko yambaye impuzu z'agaciro gakomeye gahambaye.
Fakana yatabakhtaru fi mishyatihi, akakuwa anatembea katika mwendo ambao Mwenyezi Mungu haupendi.
Mu by'ukuri akagenda arahonyanga isi, akagenda yishima yishimiriza abavukanyi ba Isilamu.
Kukaja mcha Mungu mmoja
Maze icyo gihe haza umuntu w'umwemeramana umwe,
akamwambia, ya hadha, ewe weye,
maze amubaza ati: "Ewe muntu, wewe bimeze gute?"
inna Allaha yubghidu mithla hadhihi mishya, hakika Mwenyezi Mungu anachukia huyu mwendo,
Ati: "Mu by'ukuri Uhoraho aranka iyi ntambuko muvukana Isilamu."
hata kutembea huyu mwendo.
Ati: "Reka kubutambuka iyi ntambuko imeze nk'uku."
Akamwambia, ama taarifuni, hivi wewe wanitambua mimi?
Maze ahava avuga ati: "Burya wowe uje uranzi?"
Mimi ni mfalme wa hichi kijiji.
Ati: "Mu by'ukuri jewe ndi umwami w'aka karere."
Asiru fi tariqi wannasu yahtarimuni, ninapita barabarani na watu waniheshimu.
Ati: "Mu by'ukuri jewe ntambutse nkatambuka mw'ibarabara abantu baranyubaha."
Akamwambia, bala a'rifuk, ndiyo, bala a'rifuk, ndiyo nakutambua wewe.
Mu by'ukuri ahava mu ishuri uwo mwemeramana ati: "Mu by'ukuri wowe ndakuzi."
Akamwambia, bi ayi shay'in ta'rifuni, kwa alama gani unanijua au kwa njia gani unanitambua?
Maze amahava amubwira ati: "Wowe ku kimenyetso bw'iki, ni ikimenyetso ikihe kicerekana wowe yuko unzi?"
Akamwambia, kitu ambacho cha kwanza ambacho nakutambua wewe,
Ati: "Ikintu ca mbere jewe kicerekana yuko wowe ndakuzi,"
awaluka nutfatun madhira, hakika mwanzo wako wewe, mimi na wewe na yoyote yule, mwanzo wako ni tonye la manini chafu linalonuka.
ati: "Mu by'ukuri wewe ndakuzi, wewe canke jewe canke uyundi, intango yawe ni marimwe, imarimwe gusa."
Tonye la mani, maji ya uzazi ambaye ukiyaweka hapo kwenye sahani hauwezi ukala.
Ati: "Mu by'ukuri n'urubuto ushobora no gushyira ku isahani udashobora no kuruma mvukana Umuisilamu."
Ndo mwanzo wako wewe mfalme.
Ati: "Wewe niyo ntango yawe, wewe ndakuzi."
Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni mzoga unaonuka.
Ati: "Mu by'ukuri kandi wewe n'iherezo ryawe ni umupfu unuka umunuko umwe mubi."
Utakapokufa hapo barabarani ukaanguka ukafanya wiki nzima, hakuna mtu atakayepita hapo katika hiyo barabara.
Mu by'ukuri n'igihe wopfira nko ngaho kw'ibarabara ukahamara indwi, nta n'umuntu yo kubaho ukaguca kuri rino barabara.
Watasema kama ni mama kama ni baba amekufa, pananuka pa, msipite hapo pananuka, jameni, geuzeni njia.
Mu by'ukuri abantu bahita bavuga ati: "Uyu muntu yapfire ngaho hari umunuko ukomeye, nimuze duhindure ibarabara."
Wa anta baina dhalika, wa anti au wa anta baina dhalika tahmilu al-adhira, tahmilu al-adhira wa ajira. Kati ya wewe, kati ya uhai wako na maisha yako, unapeleka vitu vichafu tumboni mwako.
Mu by'ukuri mu buzima bwawe cyo kimwe n'umubiri wawe, ibyo utwaye byose n'ubucafu.
Dawrati miyah, macho unabeba choo, haja ndogo na haja kubwa viko katika tumbo lako,
Mu by'ukuri mu nda yawe ugenda utwaye imisobe n'imyanda mikuru, byose mu nda yawe ugenda ubitwaye.
lakini mtu anajinyanyua.
Ariko ugasanga umuntu arivyimbye, arigira ikintu gihambaye.
Muwaulize wa daktari waambie gisi humu ndani pananuka,
Mu by'ukuri mugende mubaze abaganga bazi kubaga bakubwire mu nda ukuntu hasanzwe hanuka umunuko mubi.
pananuka ambapo ukisikia wewe mwenyewe huwezi ukala.
Mu by'ukuri haranuka umunuko hamwe utoshobora no gufungura n'ikintu na kimwe, mwene wacu Mwisilamu.
Ukisikia hiyo harufu utashinda na utapika mpaka usiku.
Mu by'ukuri hamwe wokumva uwo munuko uri mu nda, mu by'ukuri wokwirigura dahwa ijoro n'umutaga.
Basi vizuri, hacha kujinyanyua, wewe uko mbovu,
Basi ku kintu gihambaye, ku kintu c'agaciro kuri wewe, ni ukwicisha bugufi, mwene wacu Mwisilamu.
anta dhaifu, wewe uko mtu mdhaifu.
Mu by'ukuri wewe uri umuntu aciriritse cyane, umuntu atagaciro.
Sisi ni wakuombewa dua, sisi wanadamu.
Mu by'ukuri twebwe turi abantu bo gusabirwa imbabazi, kuko turi abantu bo hasi cyane twebwe ibiremwa abantu.
Tuache kumkosea Mola wetu,
Tureke gucumurira Imana umuremyi wacu, bavukanye ba Isilamu.
tuache kumkosea Muumba wetu,
Mu by'ukuri uyu muremyi wacu twihangane, tureke kumucumurira.
tumtii ukweli wa kumtii.
Al Layla TV. Elimu ya uhakika.